Karibu Teachkrest, mimi na udha wako Viki Robert. Nataka tuangalie ukurasa 84 ambao kwamba kufikia hapa pale ambapo Sauni alikuwa akimwambia Lonare na Sagura kuhusu kisasili cha wanawake kama vile Sihaba. Tunaambiwa kesi ya kufurushwa kwao bado haikuwa imeanza kusikizwa, na pia kulikuwa na mipango ya kujenga ua mkubwa kuzunguka ardhi yao ile ya kule Matango. Malori yasiyojulikana yanatoka yalikotoka yanaanza kuleta vifaa vya ujenzi hapo. Hivyo tunaona tayari kuna matumizi mabaya ya mamlaka. Alafu tunaambiwa hayakuwa ya serikali bali ya watu binafsi. Watu hawakujali kuyapeleleza, walikuwa wakisubiri matukio ya kesi waliowasilisha mahakamani. Lonare naye hakutaka kuyafuatilia zaidi. Alijua haya yote yalikuwa ni majaribio ya kuwafumba watu macho. Alijua kwamba ardhi ile haikuwa ya serikali kama walivyosema wengine, kile kilikuwa kisingizio tu. Kumbuka kwamba tunajua anayeshughulika naye ni Lesulia ambaye anasema wale panya wamerudi kule tena. Kisha tunaambiwa Lonare anaamini kuwa Sagilu na Sihaba alikuwa ndani ya sakata hiyo, lakini hajui ni kwa manufaa ya nani. Lakini sisi tunajua. Alielewa kwamba mwishowe itabainika ni ya nani hasa. Kwa hivyo ana subra. Tunamuona Lonare akiwa mwenye subra na hakuwa na haja ya kupanda mbegu za maadui wake. Na mtu anapozingatia hekima ndipo anapoyaelewa mambo barabara. Hekima ni kitu adhimu binadamu yeyote kuwa nayo. Hekima hushinda hata dhahabu iliyofuliwa, hushinda macho ya waovu yaliyozagaa kiburi na ndimi zilizosaki uongo. Lonare alikuwa na nafsi iliyoshiba, nafsi iliyokinai hata vinywa vya asali. Hakutaka kupapia mambo bila kuyawazia vizuri. Tunaambiwa kwamba Mangwasha anarejea shughuli zake za kila siku. Hakutaka kujua yaliyomfika Sihaba. Aliamini kwamba alikuwa kila maharagwe ndani ya seli. Kinaya ni kwamba anapata mgeni kule ofisini mwake, na mgeni huyo anaingia moja kwa moja hadi ofisini mwa Chifu Mshabaha bila kuomba ruhusa, amsalimu mtu yeyote. Na Mangwasha amuuliza askari kwa nini kumruhusu binadamu yule kuingia bila idhini. Askari amjibu, ila anatikisa tu kichwa na kuinua mabega kuashiria hangeweza kumzuia. Hapo tunatiwa katika hali ya taharuki, kwani nani wewe hawezi zuiliwa? Ni mgeni upi? Alitamani aende kumtoa huko, lakini hakutaka kumwaga unga wake, ile ajira. Aidha hakutaka kubishana na mkubwa wake ambaye ni Chifu Mshabaha. Na Sihaba alitolewa kule lini? Swali la balaha. Au alifunguliwa mashtaka kisha kuachiliwa kwa dhamana? Kuna maswali ambayo Mangwasha anajiuliza. Hivi alimpiga Lonare simu na kumjulisha kwamba Sihaba hata hakukaa pale nusu saa. Watu walipofumkana tu, polisi walimwachilia mara moja. Na Mangwasha anasikika akijisemea, utando wa buibui ndio huu sasa. Hakika usilolijua ni usiku wa kiza. Hiyo ni methali. Alafu Mangwasha anajisikia kutamka baada ya muda mfupi. Chifu Mshabaha anajitoa kule. Hatujui ni kwa nini Sihaba ametolewa kule ndani, kwa manufaa ya nani alikuwa akisambaratisha. Je, ametolewa kwa dhamana? Amefanya nini? Ambiwa Sihaba alitembea kwa tungo na matao na wanafululiza hadi nje ya afisi. Huko nje Sihaba anamkabidhi chifu bahasha kubwa nyeupe. Kisha wanaagana na anaondoka. Na sasa tunamwona Sihaba akiendesha gari jekundu aina ya Range Rover. Ukwasi wewe. Na Mangwasha anabaki akijiuliza kwa nini Sihaba yupenda kuendesha magari mekundu?
Huenda ni ishara ya hatari. Chifu Mshabaha anaingia ofisini mwake, bahasha hiyo ikiwa mkononi. Mangwasha anaingiwa na dukuduku, asijue bahasha ilikuwa na nini. Kuna taharuki pale. Na tunamwona Mangwasha akisubiri Chifu Mshabaha hadi alipoondoka jioni, kwa sababu alijua kuna mtu aliyefika pale kumwona Chifu Mshabaha masaa yale, saa ya kazi yakiisha. Hivyo alifahamu pia hakutoka na ile bahasha, kwa hivyo lazima ilikuwa ofisini mwake. Hivyo anaingia ndani na akatazama mezani, anaona kuna rundo la makaratasi. Namuona Mangwasha akiwa mpelelezi. Haioni ile barua mezani, bali anaona kwamba kuna karatasi, barua na risiti, lakini ile bahasha haionekani. Kisha nafikiria huenda ikawa kwenye saraka ya meza, na Chifu Mshabaha mara nyingi hufunga, hivyo tunapata pale kuna fumuko wa chini. Na kwa bahati nzuri Mangwasha alikuwa na ufunguo mwingine, spare key. Japo Chifu Mshabaha hajui hicho ni kinaye. Na hivyo anautoa na kufungua saraka, na tunaona kwamba barua ilikuwa imetulia mle ndani. Hivyo barua imepewa sifa za kibinadamu, hiyo ni tashhisi. Anaichukua na kuichunguza vizuri. Ilitoka kwa msanifu majengo aliyejulikana sana Taria. Anaiangalia jinsi ilivyofungwa kwa gundi. Anahisi kwamba hawezi kuifungua bila mwenyewe kujua imefunguliwa, afanyeje? Hivyo anaamua kutia maji upeto uliokunjwa liwe na liwalo. Muona kama mwenye msimamo thabiti. Anamimina maji taratibu na anasubiri hadi pale pahali paweze kulainika. Kisha anaibandua na inafunguka. Namuona akiwa mwerevu. Moyo sasa unamwenda du du du. Alijua akishuka pale kitumbua chake kitakuwa kimeingia mchanga. Hata hivyo anakamia kujua kilichomo ndani hata kama ingemfikisha pabaya. Barua iliyoletwa na mwanamke yule, yaani Sihaba, lazima ina maneno, pengine hata ya kuwahusu wao wenyewe. Wao wenyewe wanarejelea Waketwa. Na anapoisoma mle ndani uhaka unavamia ghafla, anahisi kizunzi. Kwa nini? Akitoka mbio, akiharakisha kwenda kuirudufu, yani kuduplicate ile barua. Aliamini kwamba habari zilizokuwa mle ni muhimu na zilikuwa ushahidi wa kutosha ambao ungekata ile kesi kwa mpigo. Haikuhitaji mashahidi wala watetezi. Naambiwa kwamba yaliyomo yalimfunulia mikono mbele yake, yakamkatia hukumu kesi iliyokuwa mahakamani. Mkono wa Mungu. Namuona akikimbia kama mwehu, tashbihi. Na kama kawaida yake pumzi zinamtoka kama anayekimbizwa, na hata anaokutana wanadhani ni chizi, eh? Wanashangazwa kwa nini mhazili wa chifu anakimbia jinsi ile. Wanaomjua wanajaribu kumsimamisha, lakini yeye akimbie, hawatazami wala kuwajibu. Sasa anajua kwamba iwapo Chifu Mshabaha angerudi, huenda angemwaga unga wake na chaka kingekuwa kimotoni. Tunaambiwa kitumbua chake kitakuwa kimeingia mchanga. Samahani. Alafu tunaambiwa kwamba Chifu Mshabaha ya nini basi kupoteza muda na watu ambao hawangemsaidia chochote? Kuna swali balaa. Salamu hizo zingengoja kesho. Chuku. Lazima sasa atimize alilonuia. Na hivyo lilikuwa linabeba hatma ya kila mtu wa Matango, yaani wale Waketwa.
Na lingewahakikishia wenyeji wa Matango haki yao, haki waliokuwa wakipokwa mbele ya macho ya serikali. Haki waliokuwa wakipokwa mbele ya macho ya serikali. Hakika atupaye tope hujichafua mwenyewe. Tutawasilisha ushahidi huu mbele ya koti na waovu watatawanyika, watakimbia huku na huko kama wewe, watavikimbia hata vivuli vyao.
It was supposed to be 10 raised to power 2,
Michuku, yani you run even after your shadow. Mangwasha anawaza, na anapokuwa karibu kupiga mbio kuelekea popote palipo na mashine ya kurudufu karatasi. Hivyo tunaona maudhui ya teknolojia yakijitokeza. Na mwisho tunaambiwa amefika, na kwa bahati nzuri hakuna watu. Na hivyo kazi yake ni kurudufu zile karatasi isipokuwa bahasha. Kisha anarudi mbio kuelekea afisini.
How many electrons How many steps will you move?
Na sasa tunaambiwa magharibi imebisha na tayari ilikwisha agana na upande huu wa dunia.
Two steps. Mpaka hii negative. How many steps will you move? And sasa ukitoka hapa ukienda, is this 1 or 0?
Na anapokaribia afisi ya chifu, kidogo azimie, anaona karadinga, yani ile gari la polisi nje ya afisi.
1. So if it is 1, tukienda huku itakuwa aje?
Kisisi kinamvaa. Sasa alikuwa akihema pumzi ya mchuzi.
Si decimal point itakuwa hapa alafu hapa kutakuwa na nini? Huku itakuwa ni 0 point. Mbona unaandika 1?
Tunaambiwa jasho linamtiririka, uso kama aliyemwagiwa maji. Anajikwaa miguu ovyo, kiwili chake kinaanza kuyumbayumba.
It is numbers from hapa ni 1.
Hivyo tunamuona akiwa na wasiwasi.
It is supposed to be 0, 1, 9, 8.
Alafu anasema ai, faraha ya nyani imeisha ngokoni. Huenda ikawa ni methali.
How do you see 1 hapo?
Sasa wanafanya nini hapa saa hizi? Hicho ni kinaya. Kumbuka kwamba Mangwasha hakuwa anatarajia kwamba chifu anaweza tembelewa wakati ule, so na kwa ni kinaya kuona karadinga la polisi nje ya afisi ya Chifu Mshabaha. Hivyo anashika begi lake kwa mikono yote kana kwamba alihifadhi roho yake mle. Anaamua kuwapita mbio ili kuhifadhi sudi aliyobeba. Hangeuachilia mkoba hata kwa mateke ikiwa wangeuhitaji. Anawasalimu mbio mbio na kuelekea afisini. Mmoja wale anamwambia subiri bibie. Maneno kidogo hata ajikwaa. Anasimama pale kama aliyepandwa. Tashbihi. Anakondolea macho kama mtu aliona vizuri. Tashbihi. Koo limemkauka, anameza mate machungu kwa shida. Anahisi kibaridi kikipanda kutokea miguuni hadi kichwani. Nayo malaika yamemsimama. Haya, kisha anamwambia tunamtaka Chifu Mshabaha, yuko wapi? Kuna yule askari anadadisi. Na hilo linakuwa ni swali kama mlizamu wa maji matulivu moyoni mwa Mangwasha. Tashbihi. Hivyo anashusha pumzi na kujibu, pole afisa, lakini Chifu Mshabaha yupo. Hivyo tutamuona Mangwasha akiwa mwenye heshima. Na wewe unafanya nini hapa sasa hivi? Swali hili linamfanya moyo wake kupapatika kwa kasi, kwani hakulitarajia. Anasema, afisa, kazi hapa haina wakati wa kufunga, mpaka nimalize ndipo nami niende nyumbani. Tunamuona akiwa mjanja, anajitetea. Kisha anatoa tabasamu inayochanua na kuambukiza pia nyuso za wageni wale askari. Hivyo anatabasamu na kung'arisha siku mbaya, kukuza thamani ya uso pia. Bibia, shukran. Mmoja anatamka, kisha wanaondoka. Hayo yanamshangaza Mangwasha.
Kuna vijana kwanza warembo warembo huwa ukitembea tembea hivi wanakuona.
Hivyo anairudisha ile bahasha ndani ya saraka.
Wanakwambia, "Eh, ndugu yangu."
Hiyo sio siri sirini tena, bali siri hadharani.
Sasa wanasema wacha niongee jamani.
Chombo chao sasa kimepanda mwamba, mizengwe yao sasa imewatumbukia nyongo.
Utachanganyikiwa. Mchezo.
Rushwa zao zitawarusha hadi gerezani. Walikazana kutuhini haki yetu, wakatuwekea mitego ambayo itawanasa wao wenyewe. Mangwasha anazungumza peke yake. Alipokuwa akiambua nyayo kuelekea palipokuwa na hema lake. Alipofika hemani anawakuta wanawake wakimsubiri, na hapo ndipo anawaandalia chakula alichonunua kwenye vibanda karibu na hapo. Hivyo tunaona kwanza mbinu ya kinaya ambapo unawekea mtu mitego, kumbe itakunasa wewe mwenyewe. Pia tuna rushwa zikiwarusha hadi gerezani. Kuna
Sababu Isabella.
Takriri pale ambayo inaleta ushairi, mapigo ya sauti. Pia tunaona ufisadi na dhulma kama maudhui yanayojitokeza pale. Kuna maudhui ya malezi na kadhalika.